Tatab, ukitaka usitaabike labda uzeeni au kwenye maisha ya baadaye utakayojaliwa na Allah azza wa jalla, wakati ambao mwili wako utakuwa hauna nguvu, fatab, taabika hivi sasa, achana na uvivu hivi sasa, lialla tatab, ili usitaabike baadaye. Manake ukitaka kuishi maisha mazuri duniani na akhira, ni lazima uepukane na uvivu. Ndiyo kanuni ya maisha katika hii dunia. Allah katuwekea utaratibu kwamba ili upate maisha mazuri, fanya zile sababu za kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuweka uvivu kando na kujitahidi katika kazi. Lakini kadhalika, ili ukaishi maisha mazuri yaumal qiyama, ni lazima uepukane na uvivu. Maisha yako yawe ni maisha ya ibada, maisha ya kheri, maisha ya taa. Yazid ibn al-Muhallab rahimahullahu ta'ala, kuna maneno mazuri aliwahi kuyasema.